Ni mtu ambaye he's really a star. Yani mtu akisema star, kuna star, lakini he's really a star kwa sababu mnakumbuka vile akianza, right? Palikuwa na wanamziki wengi at that time. Lakini yeye amechukua hii biashara kwa mwanamziki yani akafika mbali sana. So I really respect that. Umeona?
Okay, South Africa wanamchukuliaje Diamond Platnumz?
I think kwamba South Africa sasa hivi ameanza kufanya nyimbo na labda Costa Titch, nyimbo na Pabi Cooper na nini, nafikiri wataanza kuelewa pia. Afrika, yani watu ambao watoka Afrika Kusini wataanza ku, what's the word? Wataanza kuelewa kwamba Tanzania pia ni nchi ambayo ina wanamziki na yani vibe kubwa sana.
Okay.
Nilikuwa nasema, yani nilikuwa mwenyewe kusema kwamba yani guys, like let's go to Tanzania kwa sababu kuna vibe, watu wana vibe mziki. Yani wameanza sasa hivi kunielewa.
Okay, ni ngoma gani ambayo pengine labda unaikumbuka mpaka sasa hivi ambayo umeisikiliza?
Ah, you already know. You know what I'm gonna say. You know. You know.
Watu wanatamani kusikia wewe mwenyewe ukisema.
Okay, so for me, obviously, siwezi nikasema kwamba ni ipi ambaye it's my favorite, lakini najua kwamba piano is life, piano to the world. So nikisema Fresh, lakini mimi pia napenda Bongo Flava, so napenda sana like wasanii wa Tanzania wakifanya Bongo Flava tena. Najua kwamba amapiano yuko kila sehemu, lakini inapendeza pia yani kila nchi iwe na like a genre yao, iwe na style yao. Lakini Watanzania pia wakiingia kwenye mapiano inapendeza sana. So for me, my favorite ni Fresh.
Okay, pengine labda umeshakaa Tanzania, umekuja umeona the vibe ambayo wasanii wako nayo, umeshawahi kuwashawishi labda wa South Africa, I mean wasanii wengine wajaribu mziki wa Bongo Flava?
Wa South Africa wafanya nini na Bongo Flava?
Wajaribu kuimba miziki kama Bongo Flava.
Sidhani, because wa South Africa wanapenda kucheza na ya, tunacheza na miguu. Bongo Flava inataka sana waist. So it's inakuwa ngumu kidogo.
Okay, pia kufanya kazi na Nandy, how was it?
Oh yeah, nampenda Nandy. Toka mwanzoni nilikuwa nasema nampenda. Hi everybody. Mko poa? Lakini okay, good. Mimi naondoka. Thank you so much for interview.
La mwisho kidogo, Sho Madjozi.
Okay.
Umeshashuhudia sherehe nyingi sana za uzinduzi wa album, uzinduzi wa EP. Kuna utofauti gani kati ya sherehe ama uzinduzi ambao wanafanya wa South Africa na Tanzania hapa namna kama hii? Niambie utofauti ambao unauona.
Tofauti ni kwamba ukisikia labda EP ya Diamond, right? Kuna nyimbo ambazo hazifanani zote. Like kuna Bongo Flava hapa, kuna Afrobeats, kuna mapiano. Sijui kama nimeelewa swali yako. Nimeelewa? Kwa sababu mtanicheka tena because last time I said nina miaka 16,000 sikumbuki. Mkanicheka sana. So I don't want to do that again.
Okay, ulifanya Mama Amina na Marioo ilifanya vizuri.
Lakini nimekujibu. Sidhani.
Okay, tuambie na una miaka mingapi?
16,000. Umesema? Okay, swali la mwisho, yeah.
Yeah, ulifanya Mama Amina na Marioo ilifanya vizuri sana. Iliongeza nini kwenye muziki wako?
Yeah. Ilikuwa yani track nzuri sana kwangu kwa sababu mimi kila saa, like I always look kwamba Watanzania pia wanapenda mziki wa South African beats nini. Mwenyewe nimekuwa successful, nimefanyikiwa because of kufanya mziki wa Kisauzi, beats za Kisauzi lakini kwa Kiswahili. Ndo unaona, kwa hiyo Mama Amina ilikuwa wimbo wa kwanza wa kuiweza amapiano kwa Kiswahili. Ameiweza, umeona? Ndo maana imefika mbali. So nilikuwa nimefurahi tu for Marioo. Pia Marioo nampenda na nafurahi yani akiendelea. Yeah, lakini asanteni sana.
Haya,
Hongera kwa Diamond.
tutegemee kuona collab kati yako wewe na Muki Makomando.
First of all. Na Muki.
Muki Makomando.
Ah, okay, Muki yani namjua toka zamani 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 zamani. Labda Mungu akipenda.
Unamjuaje?
Namjuaje? Nilikuwa namtaka. I'm joking wewe. Asante lakini guys.
Ulikuwa